A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah tunaendelea kupeana faida katika somo hili la kujifundisha lugha ya Kiarabu, na bado tunaendelea na topic yetu ya asma, majina, lakini tupo na majina nambari 3 ambayo kuwa ni majina ya matunda, kama heading inavyosema hapo juu kwamba alfawakihu au thimar, kwamba leo tupo na majina ya matunda, na leo tupo majina ya matunda nambari 3. Kama tulivyosema kwamba somo letu hili la majina ya matunda itabeba sehemu 3. Kwa hiyo leo insha Allah ndiyo sehemu ya mwisho. Kwa hiyo ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unaona video hii ya majina ya matunda, basi fahamu kwamba tayari kuna video ambazo kuwa tayari zimesha kupita. Kwa hiyo usiache kufuatilia kipindi kitakachofuata insha Allah, na kubashiria kwamba tayari tutakujaona au tutakuja soma rasmi yale majina au vitu vya nyumba. Kwa hiyo tutakuja soma nyumba na vitu vyake vilivyomo. Kwa hiyo leo insha Allah, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja. Haya, leo jina letu la mwanzo kabisa au tunda letu la mwanzo kabisa ni pera. Pera linaitwaje kwa Kiarabu? Pera kwa Kiarabu ni jawafatun. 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 Jawafatun maanake ni pera. Jawafatun. Jawafatun. Jawafatun maanake ni pera. Haya, tunda jengine ni komamanga. Komamanga linaitwaje kwa Kiarabu? Komamanga kwa Kiarabu ni rummanun. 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 Rummanun manake ni komamanga. Rummanun, komamanga. Haya, tunda jengine ni kitango. Kitango kinaitwaje kwa Kiarabu? Kitango kwa Kiarabu ni khiyarun. Khiyarun. Khiyarun manake ni kitango. Wapo anaitia ta umarbuta na akasema kwamba ni khiyaratun. Khiyaratun. Lakini vote utakavyosema kitango ni kitango. Tayari ukisema khiyarun manake ni kitango, ukitia ta umarbuta pia ukasema khiyaratun pia ni kitango. Kwa hiyo khiyarun manake ni kitango. Khiyarun, khiyarun, kitango. Haya, tunda jengine ni mua. Mua unaitwaje kwa Kiarabu? Mua kwa Kiarabu ni qasabu sukari. Qasabu sukari. Qasabu sukari. Qasabu sukari maana yake ni mua. Qasabu sukari. Qasabu sukari. Qasabu sukari maana yake ni mua. Tunda jengine ni fenesi. Fenesi linaitwaje kwa Kiarabu? Fenesi kwa Kiarabu ni fanasun. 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 Fanasun manake ni fenesi. Fanasun, fenesi. Fanasun, fenesi. Fanasun, fenesi. Jina ndo hilo hilo kwa Kiswahili. Fanasun, fenesi. Haya, tunda jengine ni chokichoki. Chokichoki zinaitwaje kwa Kiarabu? Jamani, sisi tuna chokichoki, sijui wengine mnazitaje hizi. Chokichoki kwa Kiarabu ni rambutanun. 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 Rambutanun manake ni chokichoki. Rambutan. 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 Rambutan manake ni chokichoki. Tunda jingine ni tikiti. Tikiti linaitwaje kwa Kiarabu? Tikiti kwa Kiarabu ni bitikhun. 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 Bitikhun manake ni tikiti. Bitikhun, tikiti. Bitikhun, tikiti. Bitikhun, tikiti. Haya, tunda jengine ni sheli sheli. Pia sisi tuna shelisheli, sijui wengine mnalitaje. Shelisheli kwa Kiarabu ni thamaratul khubzi, thamaratul khubzi, thamaratul khubzi, Thamaratul khubzi manake ni sheli sheli. Thamaratul khubzi, sheli sheli. Thamaratul khubzi, sheli sheli. Thamaratul khubzi, sheli sheli. Haya, kwa leo tutafikia hapa, na hisi tumepata faida japo kidogo. Kwa hiyo leo tulikuwa na majina ya matunda sehemu ya tatu, na ndiyo sehemu ya mwisho katika topiki hii ya majina ya matunda. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia video zitakazofuata, na video itakayofuata tutakujaanza kusoma nyumba na vitu vyake. Kwa hiyo tutakuja ikamata nyumba rasmi tuone na vitu vyake. Kama nilivyoambia, hatuwezi tukafika katika utungaji wa sentence bila ya kusoma majina ya vitu. Kwa hiyo inshallah usiache kufuatilia video zitakazofuata. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.